Mtu anapokufa siku ya Kiyama, mtu anapokufa akaondoka duniani, watu wanamuosha, wanamswalia, wanampeleka mpaka makaburini, wanamsindikiza. Wanapokuwa wamempeleka makaburini, kuna baadhi ya mambo yanapatikana, nayo ni kwa wale wasindikizaji, wale wanaomsindikiza yule aliyefariki. Kuna mali yake, mali inamsindikiza, ni katika mambo ambayo yanamfuata maiti. Watoto wake na wao pia ni katika watu ambao wanamfuata maiti. Lakini pia yani kwa maana watoto wake na ndugu zake na majirani zake ambao ni ahluhu. Lakini pia kuna amaluhu, kuna matendo yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatba'u al-mayyita thalatha, maiti vinamfuata vitu vitatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake, mali zake, lakini vile vile na yale matendo yake aliyokuwa akiyafanya duniani. Sasa vitu viwili vinarudi, fayarji'u ithnan, vitu viwili vinarudi. Vitu gani vinarudi? Ahluhu wa maluhu, watu wake na mali yake vinarudi, watamsitirikia kaburini na watashughulika, na utakuta wale ambao wanashughulika sana katika kumzika ndugu yao. Ukimkuta mtu ameweka mchanga, anajitahidi kwenda kuingia mwanandani kumpokea, bali wengine wanagombania kuingia mwanandani. Utakuta wale ambao ni washughulikaji wakubwa ni ndugu zake, wakishazika wanaondoka na mali yake inaondoka. Kama alikuwa na mke ataolewa, kama alikuwa na mume ataoa mke mwingine, kama alikuwa na mali italisiwa na nyingine wataigawa zawadi, atawapa watu wengine. Pale kaburini anabaki akiwa peke yake, na nini? Anabaki akiwa na amaluhu, anabaki akiwa na matendo yake. Sasa hayo matendo inawezekana yakawa ni mema, na pia hayo matendo inawezekana yakawa ni maovu, ni mabaya. Matendo ikiwa yatakuwa ni mema, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b inda al-Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu, ikiwa matendo yatakuwa ni mema, fayatihi amaluhu bisurati rajulin jamil, yatamjia yale matendo yake kama vile sura ya mtu ambaye ni mzuri. Naam, yanamjia matendo yake kwa mtu mzuri, yani wakati amelala kaburini anaamshwa, anamuona mtu mzuri, anakuja mtu mzuri hivi. Yule mtu mzuri ambaye anamjia anamwambia, au yule aliyelala anamwambia yule mtu mzuri anayemuona, anasema man anta ma raaitu rajulan ajmala minka, au kama qala alayhi salatu wassalam, Kwamba sijawahi kuona mtu mzuri kama wewe, sijawahi kuona mtu anayefanana na wewe katu. Sasa hapo yule bwana anamjibu anasema, ana amaluka salih alladhi kunta ta'maluhu fi dunya, mimi ni matendo yako mema uliyokuwa unayafanya duniani. Mimi ni matendo yako mema ambayo ulikuwa unayafanya duniani. Kisha baada ya hapo Allah anasema uktubu li'abdi makana fil janna, mwandikie mja wangu apate sehemu peponi. Anaandikiwa anapata sehemu peponi. Ama yule ambaye matendo yake yatakuwa ni mabaya, fayatihi amaluhu bisurati rajulin kabih, matendo yake yanamjia kwa sura ya mtu ambaye ni mbaya, akimwangalia anamuona mbaya, yastakbiruhu, anamuonea kinyaa, hapendi kumwangalia, anamwambia ayuha rajul man ant, ma raaitu rajulan kabihan mithlak, sijawahi kuona mtu mbaya kama wewe, mtu mwenye sura mbaya kama wewe. Yule mtu anamwambia ana amaluka alladhi kunta ta'maluhu fi dunya, ana amaluka alkabih alladhi kunta ta'maluhu fi dunya, mimi ndiyo matendo yako mabaya yale uliyokuwa ukiyafanya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema uktubu li'abdi makana fi an-nar, mwandikie mja wangu huyu sehemu motoni, mwandikie aingie motoni. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema watazawwadu, andaeni zawadi, andaeni jambo ambalo utaenda nalo umelishikilia wakati wa safari yako ya kuelekea akhira. Fa inna khayra zadi taqwa, kwa sababu bora ya zawadi na yale ambayo unayabeba kuna leo akhira ni ucha Mungu, na ucha Mungu ni fi'lu al-awamir wa tarki an-nawahi ala nuri min Allah, ni kufanya maamrisho aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazika na makatazo ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala fahmi salaf salih, kwa ufahamu wema waliotangulia.